Wale wanazuoni wa Biblia wataungana na mimi kwamba kuna mwanaume mmoja aliyekuwa anaitwa Herode. Huyu alikuwa ni mfalme. Sasa Herode huyu kuna mambo alikuwa akiyatenda kutaka kuwafurahisha watu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 12 utakutana na Herode Biblia inamweleza Herode katika kitabu hicho, na inazungumza katika muktadha ambao Herode anafanya kitendo cha kuwaua baadhi ya watu kwa sababu ya kutaka kuwapendezesha watu fulani. Na Herode alimuua mtu mmoja anaitwa Yakobo. Kafika hatua akamkamata mwingine anaitwa Petro, akamtia nguvuni. Herode akamuua Yakobo. Sasa amekamata na Petro na yeye anataka kumtia nguvuni amuue. Ukisoma Biblia vizuri inasema ya kwamba alifanya vile kuwapendeza Wayahudi. Sasa ni nini ama ni ujumbe gani ambao tunaupata leo? Wako watu wengi ambao wanafanya mambo kuwapendezesha watu wengine. Ukijikuta kwamba unafanya jambo kumfurahisha mtu fulani, utambue hakika ya kwamba kuna mtu mwingine anayeumia ili huyo unayetaka afurahi aweze kufurahi. Yaani kuna mtu yuko pale kazini anaweza akawachongea wafanyakazi wenzake ili yeye aonekane ni mfanyakazi bora, bosi aweze kufurahi, lakini awaumize watu wengine. Kwa ni jambo lisilofaa, ni jambo lisilokuwa la kibinadamu, lisilokuwa la kiutu kufanya jambo hilo ili umpendezeshe mtu mwingine huku mwingine anaumia. Hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo Mungu hakubaliani nayo. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatenda mambo fulani kuwafurahisha watu wengine, unapaswa uache, maana unawaumiza, unawajeruhi mioyo yao, unawafanya wengine wapoteze nyadhifa zao, unawafanya watu wengine waende mbali sana. Kwa hiyo kitendo cha kumfurahisha mtu fulani kinasababisha wengine wanaumia. Hako kamchezo si kazuri, acha rafiki yangu.